Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Mustafa. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina, shifaa sudurina, wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisimama jana katika aya ya 33 ya surati Saffat, na aya hii baada kutaja aya 32, A'udhu billahi minash shaitani rajim, faaghwaynakum inna kunna ghawin, tulikupotezeni kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa wapotovu na tumeshapotea na kazi yetu kupoteza watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaopoteza na wenye kupotezwa na mashetani wao na majini wao wote hawa, fa innahum yawma idhin, kwa hivyo wote hawa yawma idhin, siku hiyo, fil adhabi mushtarikun. Fil adhabi, na imekuja al adhab kwa alif na lam lilmaruf, na hii dalili ya kuonesha hiyo adhabu kali yenyewe iliyokusudiwa ya motoni kama ilivyotajwa katika ayati mbalimbali. Fa innahum fil adhabi, na adhabu jahannam, adhabu kali, atihim adhaban dhifan, hiyo dhifa hiyo moja tu adhabu hali gani? Kwa hivyo fama balu inapokuwa dhifan tena, wal adhab al ma'hud, hata ilipokuja kwa al ta'rif alif lam al adhab almalum indahum, wanaijua, walmahud, wameahidiwa. Kwa hivyo ni kwao washaijua adhabu gani inaongojea kwa kila mwenye kukufuru na mwenye kupoteza watu. Na hii dalili ya adhabu hizi, fil adhabi mushtarikun, aina zote za wenye ashabu shirk wa ashabu al-kufr wa ashabu al-jaraim wa ashabu al-ghiwaya ghaun, hawa wote mushtarikun, kama tulivyokuja hapa mushtarikun, sah, wanashirikiana adhabu yote kwa pamoja. Kwa hivyo hapa ukitoka kwenye aya 33 inakuja aya 34, inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, kama kwamba aina zote zilizotajwa juu zimefanya kukusanywa katika kauli mujrimin. Hivi ndivyo inna, hakika sisi, kadhalika, kama hivyo, naf'alu bil mujrimin, hivyo ndivyo tunavyofanya sasa kwa wakosefu wote hawa, kwa sababu kila mmoja ni mkosa wakosefu, sawa. Na inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, hivyo ndivyo tutakavyowafanyia wakosefu. Hum alghawun wa hum nani hao? Alkufar, na hao ndio mushrikun, munafiqun, na wote ashabu jaraim. Aljarima ni kufanya kukosa lolote, kosa linalostahiki adhabu, na jarima inatumika katika Qur'ani mujrimun, mujrim bimaana yule anafanya kosa la kustahiki moto. Naam. Kwa inna kadhalika naf'alu bilmujrimin, kama kwamba ni kumalizia hizi aya zilizotajwa juu, yote hizo aina aina za watu almustadhafina walmustakbirina washayatin, wote hawa wamo katika kufanya makosa, kuwa muasi Mwenyezi Mungu. Na hasa ukitizama lengo kubwa la asli ya watu kupotea kitu gani? Wasitake haki. Haki ipo lakini hawataki. Na hayo yote wamefundishwa na ila Iblis. Iblis kakata aba wastakbar, Amekataa kumsujudia nini? Kama unavyosema qaul la ilaha illa Allah, sema hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki ila Allah, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumtinie mmoja, na amri yake aliyomwambia Iblisi, njoo msujudie, fasajada malaika, malaika wote wamsujudie, si ajmaun. Lakini nani alikataa kufuata? Ila Iblisi aba wastakbar, kukataa kwake kutokana na kibri yake. Na aya inayofuatia aya 35, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa, idha qila lahum, wanapoambiwa la ilaha illa Allah, yastakbirun. Ndio hii kibri hiyo. Au la ilaha illa Allah, kumwabudu Mwenyezi Mungu hawataki. Kwa Iblisi la ilaha illa Allah anaijua, lakini ambao msujudie huyu kakataa. Ikishaingia kibri, maanake unapingana na Mwenyezi Mungu na maamrisho yake, na Mwenyezi Mungu akubali kabisa. Kwa hivyo ukitizama maana nini, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, aya 36 sema wayaquluna a inna latariku alihatina lishairin majnun. Mambo wayaquluna a inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Wayaquluna, na anasema kama kwamba jawabu ya aya 30 na ngapi, 35 unaipata katika 36. Wayaquluna, kwanza jambo la mwanzo unalofanya yastakbirun, au sio? Jambo la pili wayaqulun, kauli hiyo inayosema kauli gani? Wayaquluna ainna latariku alihatina lishairin majnun, hivyo sisi tuache miungu yetu kwa ajili ya huyu mshairi, mtunga mashairi, halafu kisha majnun, mwandazimu. Astaghfirullah. Huu ndio wasfu mtume wetu, mtume aliokuja kuokoa ulimwengu mzima mpaka kiyama saa, anaambiwa shairi majnun. Subhanallah. Hajaanza hapo, hawa Abu Lahab ndio mwanzao, mwanzo ndio anza anahutubia watu, wachini sanamu yenu kuabudu. Aliposimama kwenye Jabal Safa, fasda bima tu'mar wa'arid 'anil mujrimin, waambie waeleze kwamba mwabuduni Mungu mmoja, mwache kuabudu masanamu. Abu Lahab alisema, Abu Lahab, wama adraka ma Abu Lahab. Abu Lahab, tabban laka, tabban laka, tena sio babu, sair al-yawm, siku nzima tabban laka, mwangamie. Alihadha jamaatana, umetukusanya kutuambia tuabudu Mungu mmoja, tuache miungu yetu yote. Hii ndo maana yake. Idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Istikbar ya tabban laka saira al-yawm ya Abu Lahab ndio naeleza, sio? Tumetukusanya mwabuduni Mungu mmoja, kibri, sisi miungu yetu tuiache. Subhanallah. Wanasema kalima tauhid, kalima la ilaha illa Allah, ukiichunguza ukatazama, aghla kalima fil wujud, aghla kalima, neno lilikuwa la ghali kabisa katika existence ya kila kitu, kuwepo kwa kila kitu. Aghla kalima la ilaha illa Allah, aghla kalima wa aghla ma yamlikuhu almuslim, kitu cha ghali kabisa anachokimiliki muslim, basi la ilaha illa Allah. Labda hapa tupakuja kauli ya kwamba utaona watu wakipata hasara ghafla, bankrupt, mamilioni yamepotea, hapo hapo anapata sakta kalbia, anaanguka, au sio? Anapata nini? Stroke. Kwa nini?
Kwa sababu ndio imani yenyewe ilikuwa katika moyo, dunia tuna mali. Lakini muumin hicho kishaandikwa qadara Allah wama shaa faal, ameshakadiria Mwenyezi Mungu anafanya anachotaka. Na siku zote tunaambiwa mali usiweke moyoni, kwa sababu ile mali ikitoka moyoni inatoka na moyo pamoja, anaanguka mtu stroke. Lakini mali iweke mkononi, ikikutoka ukala hasara, ipulize hata vumbi lake litoke, isikae hata kidogo katika moyo. Hakiji kitu ila kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah, ndio mwenye kufanya kila kitu, na nikubali kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ananitakia hivi. Sasa ukiweka hoja zako hivi katika moyo, ndio inakuwa kitu aghla kalima uliokuwa nayo katika moyo wako, la ilaha illallah. Aghla shay yamliku almuslim huwa la ilaha illallah, anamjua Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ugonjwa anakuwa katika utulivu. Hebu niambie utulivu we tofauti na ule mashaka na mazonge alikuwa nayo kichwani yule tajiri, halali usiku anafikiria mali zake, azio na wewe uliotulia kabisa, ipi ghali zaidi? Utanunua ule utulivu, saada, watminan, utainunua kwa milioni ngapi? Hebu niambie, uongo? Ndio hapo ukaja ukaambiwa ni aghla kalima, aghla shay yamlikuhu almuslim walmu'min huwa qawl la ilaha illa Allah, uongo? Lakini hawa hawajajua ughali wake. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, aya 35, au sivyo? Kwa hivyo hebu tazama ili ujue, labda bado hamjaipata thamani ya la ilaha illa Allah, bado nielezee kwa njia nyingine. Haya, itapita kwa njia nyingine sasa. Rasul sallallahu alaihi wasallam, sisemi mie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwambieni ughali wa kauli. Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Sasa umefahamika uzito. Man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi dakhala aljanna, anasema la ilaha illa Allah khalisan, katika moyo wake ipo la ilaha illa Allah, basi ataingia peponi. Labda kuelezeni kwa mfumo mwingine, labda ya Rasulullah, sallu ala nabi kwanza, sallu ala nabi, Allahumma salli ala. Anasema qala sallallahu alayhi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Nafikiri imefahamika sasa. Ilikuwa kauli la ilaha illa Allah, kuna kitu ghali kuliko hicho? Hakuna. Tuambie Mtume sasa, tuelezee labda kwa njia nyingine. Sallu ala nabi kwanza, sallu ala nabi. الرسول يقول اللهم صل على وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسعد الناس لشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. الله أكبر. أسعد الناس, yule alikuwa katika furaha kuliko watu wote. As'ad nas, atakayefurahia kwa kupata shafaa yangu, shafaati يوم القيامة, siku ya Kiyama, man qala la ilaha illallah. Watu wanapewa njoo njoo, wewe unasema la ilaha illallah unastahiki shafaa, unapata mwingine mimi simu pale ndio tumeona kwamba kanoa. Basi hii lazima iwe khalisa min qalbihi au nafsihi, khalisa min qalbihi au nafsihi. Kwa hivyo hapa watapokuja kujuta dakika ile atupokuwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu akasema, rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa'tarafna bidhunubina, umetufisha mara mbili, umetuhuisha mara mbili, tunaatarif, tunakiri makosa yetu. Fahal ila khuruji min sabil, kuna kurudi tena? Amba no way, hakuna kurudi. Kwa nini ya Rab? Dhalikum biannahu idha du'iya Allahu wahdahu kafaru. Akaambiwa la ilaha illa Allah kufuru. Ndio yeye maana idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yakfurun.
Dhalik ana yasema dhalikum biannahu idha du'iya Allah wahdahu kafartum wa yushrak bihi tu'minu. Mnaomba mwite peke yake, mumombe kwamba hakuna astahili kuabudiwa kwake peke yake, mmekufuru, mmekanusha. Lakini akishirikishwa mbio mbio mnaamini ushirikina. Wa yushrak bihi tu'minu falhukmu lillah. Siku hiyo wao sinatakabara takisema la ilaha illallah, falhukmu lillah nini? Kwa hivyo itakuwa nini? Hebu niambie, inakwenda sambamba na yastakbiruna. Falhukmu lillahi alali walkabir. Allahu akbar. Tazama ending ya mwisho aya, falhukmu lillahi alali sahibu alulu walkibriya walazama, alazamatu walkibriya lillah. Kama mfano wake akapiga mwenyewe katika hadithi qudsi, izari wa ridai. Izar na izar, kishuka cha chini cheupe cha ihram, na ridaa kiguo cha juu cha begani, rida hizi ndio bimasabati nini, kwa kauli ya mithali aliyotoa mwenyewe Mwenyezi Mungu, al-azamatu. Sijui moja katika hivi nitakosea labda pengine, al-azamatu izari wal-kibriya ridai, au al-kibriya izari wal-azamatu ridai, ndio nguo zangu. Yani Mwenyezi Mungu kivazi chake ndio sifa zake eh. Yoyote anajaribu an yanza'u min Allah shay min hadha, yeyote anajaribu kuchukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu sifa hizi mbili, qadhaftuhu fi nar, tamvurumisha katika moto. Istikbari jambo kubwa sana. Hawa makafiri walifahamu maana yake, kwa hivyo jawabu lao lilikuwa hatusemi la ilaha illallah, la, wamesema nini? Wamesema kwa njia nyingine, wayaquluna ainna latariku alihatina lishairin majnun. Wayaquluna, na wanasema ainna, hivyo sisi, la, bila shaka mnavyotaka nyinyi, ainna latariku, mnafikiri sisi kwa njia yote tutawacha alihatina, miungu yetu, kwa kumfuata nani? Shair, mshairi, majnun, mundazimu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bal jaa bilhaq wa saddaqa almursalin, bal jaa bilhaq wa saddaqa almursalin. Sielezi, nasoma kujibu tu, taeleza baadaye, narudi huko huko juu, taeleza baadaye, lakini wacha nijibu hapa nami pia kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal jaa bilhaqi wa saddaqa almursalin, bal jaa bilhaqi wa saddaqa almursalin, bal jaa bilhaqi wa saddaqa almursalin. Naam, subhanallah. Wayaquluna, na wanasema ainna, hivyo kweli sisi tuwe tunafanya nini? Latariku alihatina, tuache miungu yetu. Hapa ukilinganisha baina sema la ilaha illallah, wacheni miungu yenu, ndio maana yake. Aliposimama katika Jabal Safa na kuambia miungu yenu yote la yadhuru wala la tadhuru wala tanfa, hazidhuru wala zina manufaa yote, mwabuduni Mungu mmoja alikuumbeni, alifanya kila kitu, na nyinyi mnajua kwa amini mkweli, umeshukia wahi. Ndio akasema tabban laka sara leo hali hadha jamaatan, tuache miungu yetu. Maana hiyo tuache miungu yetu kwa kumfuata huyo shairi majnun. Maanake sio kwamba kabla ya muda mfupi huyu shairi majnun alikuwa sadiqul amin kageuka ghafla sadiqul amin ila shairi majnun. Huyu shairi majnun huyu, tutasema Mwenyezi Mungu anamtetea vipi? Lakini unajua kwamba walikuwa mambo yao makubwa makubwa alikuwa akifanya Mtume sasa. Mtume salam walikuwa katika mambo yalikuwa muhimu ya kutaka fikra na uamuzi. Sadiq al-Amin nasemaje? Alipokuja kujenga Kaaba walifanya nini? Huwa Sadiq al-Amin kaja. Radhina, hapo hapo tumeridhia na hukumu yake. Na akatoa hukumu, sio kwamba kabila hili lirejeshe jiwe pale pake. Akasema kila kabila akatoa guu lake kaliweka chini pale, Akaambia kila kabila kama ncha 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 ncha, itakuwa kila mmoja ameshiriki katika kuliinua ile na kuliisha kwake. Ugomvi na panga zitakutolewa kwenye ala pale pale zikarejeshwa na furaha kubwa, na kila mmoja amepata sharafu na heshima, kila kabila ipata heshima kuinua nini eh? Kuinua Hajar al-Aswad. Huwa majnun sasa hivi eh? Kabla risala Mtume saa salam jua kwamba alikuwa akimwita Sadiq wa Sadiq al-Amin, walikuwa kanu yahtakimuna, walikwenda wakichukua hukumu yake hata baada ya risala na kabla risala, yahtakimuna ilayhi an Sadiq Amin, unaonaje kuhusu jambo hili? Na wakisema hawezi kulipinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamjaalia aqli rajih tokea udogoni, kampa akili ya kusema maneno kwa hikma. Waman yuta alhikma faqad utiya khairan kathira, anaipewa hikma kwa khair kubwa. Mambo yao si madogo si makubwa, walikuwa wakirudi kwake. Wacha hivyo, mali zao walikuwa wakiweka kwake, Amana wakiweka kwake, na mpaka anatangazia Uislamu na amana watu wanaweka kwake. Anaambia wakaondoka siku ya Hija, anaambia ya Ali, njoo lala pale pangu, na alafu kishaondoka mimi warejeshea amana zao watu wa Uislamu. Subhanallah. Kwa hivyo al-amanat amwali nnas iko kwake, wadai vitu wanaweka wanahazi kwake. Subhanallah. Kwa hivyo wameshuhudia katika hali mbalimbali kwamba yeye sio kadhab wala sio shairi, hajawahi hata kupanga maneno yakaja kwa mpangilio. Hao wenyewe ashabu shi'r mashuara, na huyo hajasema muda wote alikuwa akiishi hajasema mambo ya mashairi, wala hajui kupanga sentence moja, ubeti mmoja wa shairi hajui. Lakini yaarif, unajua mambo ya shairi wenyewe wanazo mambo chungu zima. Katika shairi kuna auzan, kuna qawafi, kuna buhur, siku unajua rhymes wanasema kizungu kuna vibagizo, si wanasema ndio nini wanaita qawafi, qawafi sio mwisho wa aina moja. Kuna nini buhur na nini saja na vitu gani sijui vitu hivi wanaita qawafi nini, mwisho kwa ile rhythm yani fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun, mambo kama hayo kwenye bahari. Mtu sasa chochote mara akileta hivi, moja alipeleka mbele, moja alipeleka nyuma, mwisho wake haliendi sawa. Basi ndio nasema aliposema alosema mara moja ndio watu ikaja kwa fluku tu, ana rasul na la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ikaja mfumo wa nini lakini shairi siku zote yeye hukamilisha lile la mwisho, abaina abaina. Sasa hivi kishakuwa shairi, jana alikuwa hajui shairi na mnamcheka Sadiq al-Amin, lakini shairi asi mtu wake, mwambie Abu Siddiq hapo kutulia vitu, lakini yeye la hajawa hivyo. Na ajabu kwanza tuseme Mwenyezi Mungu kamsifu, kamtoa makosani, akasema Mwenyezi Mungu wala shairu majnun, huwa wasfu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu yubarri'u rasulahu, Mwenyezi Mungu anamtakasa mtume wake. Wama huwa biqauli shair, azim, wama huwa biqauli shair, akamtakasa tena. Wama sahibukum bimajnun, Allahu akbar, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Akasema tena ma dhalla sahibukum wama ghawa, hajapotea wala hajakosea wala hajasema anavyotaka mwenyewe, la abadan. Wala biqauli kahin. Ha? Kwa hivyo katika Alhaqa tunasoma maneno haya Mwenyezi Mungu, na katika surati Nun, wa innaka la'ala khuluqin adhim, jua khuluqu zote juu kabisa, inafuta Nini majnuni, unavuta kila kitu, unafuta pale. Ukishapata innaka ala khuluqin adhim, خلاص tena kuna kitu kimebakia tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipokuwa anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu laqawlu rasulin karim, alishuka naye Jibril kumfunulia wahi, akasema wama huwa biqawli shairin qalilan ma tu'minun, kwa sababu kauli ya shair, mashairi mengi ya uongo wanapanga panga tu maneno muhimu, maneno yaje uzuri, sasfa mzuri, namna gani shair anaweza kutakhayal, kuweza kuimagine, akatoa vitu kichwani kwake watu wakastajabu, lakini sio vitu vya imani vya kuaminiwa. Wama huwa biqawli shair qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Maneno makuhani hao udanganya danganya, maneno yasopangika yasofahamika fahamika uzuri, ukadanganywa neno moja wewe hadha. Qalilan ma tadhakkarun. Tanzilu min rabbil alamin, tanzilu min rabbil alamin. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dhalla sahibukum wama ghawa. Na ilipokuwa Qur'ani yenyewe yote laisa bishi'r, kwa nini umeita shair kwamba katunga mashairi haya? Qur'ani sio shairi, haiendani na shairi wala haiendani na nasr, maneno ya desturi, baina hii na hii. Ukitaka mashairi haleti hukumu za shairi katika hapo. Mbona aya hii haisemi kisha? Ukitoa aya moja inasema mashairi, basi nyingine inakataa ushairi kwa sifa za maneno yaliokuwa katika Qur'an. Bal jaa bilhaq, ndio hiyo, bal jaa bilhaq. Na ajabu ya hawa watu, idha aradu madha al-insan, wakitaka kumsifu mtu kwamba mtu baligh, mwenye balagha, wamwambia shairu, huwa shair. Na sasa hivi atakuja shair fulani fulani fulani, kwa Arabu sana wanapenda hivi, na kama hujataja shairi anaweza kuhamaki asitoe shairi lake akakimbia. Mimi unaita jina langu tupu tupu hivi bila kuniambia shair fulani. Na anapotaka kumponda mtu kama Mtume sasa, mwambia shair. Hebu tazama mambo haya yanakwendaje, kwamba unapotaka kumsifu mtu kwa ubalagha wa lugha wanaambia na ushairi na wanafurahi. Akiwa unataka kumponda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambia shairi hivyo. Kwa nini? Kwamba onekana si maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani kama ndio wasema silaha dhul wajhain, kisu au panga, sio ni silaha yenye panga zenye ncha mbili zenye makali pande una. Subhanallah, ukitaka kukusudia hivi, ukitaka kukusudia hivi, unaipata jawabu. Sallu ala nabii. Kwa hivyo wanamponda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu amesema wama allamnahu shi'ra, hatujamfundisha shairi. Wama yanbaghi lahu, asla haipasiki yeye kujua mashairi. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Dhikr na Qur'an mubin. Kwa nini? Innahu dhikrun mubin liyundhira man kana hayya, kusudio lake ni onyo, onyo kwa kila mwenye moyo uliokuwa uko hai. Naam. Kwa hivyo hii ni shahada dhidi ya nafsi yao wenyewe. Kama mwita shairi alafu asabi shairi yani haya ndio mashairi haya, maneno mazito zaidi kwa mashairi. Kwa hivyo sisi tunamdanganyana, tunajidanganya wenyewe bwana. Ala, kumbe mnajua kwamba si mashairi kwamba ni maneno ya haki. Na sasa hapo ndio tunaona wanagongana vichwa. Hata Walid ibn Mughira akatoa sifa zake kwamba ina la halawa, ina la talawa, ina la mughdik na la muthmir na nini, maneno mazito mazito kwamba wala huwa biqauli bashar. Mwisho anasema wama huwa biqauli bashar. Huyo huyo alisema dharni waman khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida, nimempa kila kitu Walid ibn Mughira, nimempa mali, nimempa watoto mali, watoto wenye kujulikana, Khalid ibn Walid, Walid ibn Walid, watu mashujaa wanaongoza vita. Naam, banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida, nikamtengeneza vizuri.
Thumma yatmau an azid, ategemea nitampa yeye utume. Kalla, innahu kana liayatina anida, alikuwa anid juu aya zetu. Innahu fakkara waqaddar faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma basar thumma adbara wastakbar, akarudi nyuma akatakabbar, tazama istikbar inakuja kana. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Tuambie Walid bin Mughira hii kauli tuseme nini ili watu wote tukamate jambo moja, sio huyu kasema hivi majnun, kasema shairi, kasema nini, huyu kadhabu. Halafu qala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Kwa hivyo kila mmoja sihru hiyo, msije mkasogea karibu yake, sihri yake itakuathirini mpaka atakugeuzeni akili. Sasa nyie mbona hamjageuka akili? Mnaambia watu nyie mbona mpaka leo mko smart katika kufuru yenu? Astaghfirullah. In hadha sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Ala, basi Mwenyezi Mungu anamuahidi baba kabisa, sauslihi saqar, nitamvurumisha na nitumbukize katika nini? Katika moto wa saqar. Ikiwa nyinyi mnasema haya mashairi au chochote mtachosema, sema mbona lete mfano wake, ameshindwa. Leteni ashra ayat, ameshindwa. Taib, leteni aya moja, ameshindwa. Akaambiwa hata wao na wao pamoja na mashaitani wao, kila waliokana baadhi li baadhi dhahira, washirikiane katika kuleta watunge, hawezi kuleta. Kwa hivyo tukija katika aya hii ya jaa bilhaqi وصدق المرسلين، شو المقصود بالحق وشو المقصود بصدق المرسلين؟ إن شاء الله kazi ya kesho inshallah. Hadha wallahu alam. Kwa hivyo tumesimama katika aya ya 37.